A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu ummatin yadkhuluna aljanna illa man aba. Qila wa man aba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Amma ba'du. Ndugu zangu Islam, leo kama tulivyosema Ijumaa iliyopita kwamba leo tutazungumzia kwa nini Saidna Omari alikuwa hakubaliani na maneno ya ndugu yake Ibn Abbasi. Kwa nini Saidna Omari alikuwa hakubaliani na maneno ya Saidna Abasi? Wakati Saidna Abasi au wakati Saidna Omari anasema, alikuwa akisema kwamba mimi sasa hivi, yani hapo yumo ndani ya sakaratul mauti, Tunamzungumza Saidna Omari ambaye aliyomo ndani ya sakaratul mauti. Hapa inaonesha bwana Saidna Omari alikuwa ndani ya sakaratul mauti. Maneno alikuwa akiyasema basi yalikuwa kwa bwana Saidna Abasi hakubaliani nayo. Kwa hivyo akijaribu kumbadilisha kutoka katika yale mawazo alionayo, basi aingie ndani ya mawazo mengine. Saidna Omari alikuwa akisema wakati yumo ndani ya sakaratul mauti, na tunasema tena kwamba haya maneno sisi hatuyazungumzi eti kwa ushabiki, hatuyazungumzi kwa ushabiki, bali tunayazungumza kwa mazingatio. Watu wazingatie ikiwa Saidna Omari ndiyo imekuwa hivi, na tutizame ushujaa wake na aliyoyafanya. Lakini sasa hapa hatima ya mwisho maelezo yake ndiyo haya. Kwa hivyo ikiwa yeye kwa kazi aliyoifanya kubwa, nadhani hailingani na yoyote katika sisi wa sasa, lakini mwisho wake maelezo yake ni haya. Saidna Omari alikuwa akimwambia Ibn Abbasi wakati Saidna Omari yuko ndani ya nini? Yuko ndani ya sakaratul mauti. Anamwambia Saidna Abasi, natamani kwamba ile siku ambayo baba yangu alikuwa akifurahika na mama yangu mpaka ikapatikana nini yangu mie, mimba yangu mimi, basi natamani bora siku ile yasingekuwepo mambo yale nikapatikana mie Omari. Najitamania kwamba bora Omari angekuwa hayupo kabisa katika hii dunia, wala hakutajwa wala hatajwi wala hayupo. Hii wakati yuko ndani ya sakaratul mauti, Saidna Omari alikuwa akisema maneno haya. Ibn Abasi alivyoona juhudi ya Saidna Omari na leo anakata tamaa namna hii ya kuingia katika ufalme wa mbinguni, Saidna Abasi akawa anamwambia, wewe bwana, wewe umepigana vita vya Badri. Kwa hivyo kama umepigana vita vya Badri na wale ashabul Badri wote wale ni watu wa peponi. Kwa hivyo wewe usijibashirie namna hii kwamba afadhali bora usingeumbwa, afadhali bora mimba isingeshika au ingetoka ikawa wewe hukupatikana kabisa kabisa. Usitamania hivyo kwa sababu wewe umepigana Badri. Saidna Omari akawa anaendelea bado asema, hapana, hapana, mimi natamani bora mimba yangu isingetungwa. Saidna Abasi akawa anamwambia tena, wewe ulikula baya na Mtume chini ya mti shajarati, pale katika mti ule wewe ulikula baya na Mtume eti. Sasa kama umekula baya na Mtume na wale watu waliokula baya pale, wale ni watu ambao wote ni watu wa peponi. Tumefahamiana. Saidna Omari akarudia akasema, hapana, mimi natamani kwamba mimba yangu isingeshikwa, ningekuwa leo katika dunia hii hayuko Omar kabisa kabisa, hakuwa mtu wa kutajwa. Saidna Ibn Abasi Akarudia tena mara ya tatu akataja chengine, na hizi zote ni fadhila, ni mambo makubwa aliyofanya Saidina Omar. Akamwambia, wewe umo katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Katika watu 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea na wakabashiriwa pepo, wewe pia umo. Wewe umo. Sasa mbona unasema maneno na hii na wewe ushabashiriwa pepo na Mtume? Sikiliza maneno ya Saidina Omar aliyosema. Asema hiyo dua ina masharti. Dua aliyoomba ya Mtume kwa watu 10 waingie peponi, hii dua ina masharti, na mimi masharti yote nimeyavunja. Omari anasema kumwambia Saidina Abasi, masharti nimeyavunja. Kwa hivyo kwa kuwa masharti nimeyavunja, hiyo dua hiyo, basi hiyo dua kwangu haina maslahi yoyote wala haitonifaa mimi. Sikiliza maneno hayo. Sasa tukasema Ijumaa iliyopita kwamba sasa inshallah Ijumaa inayokuja basi tutayataja yale mambo ambayo tunaona kwamba Saidina Omar amevunja masharti, ili na sisi tutizame. Ndugu zangu Waislamu, hii dini imekuja wa kuheshimiwa ni wawili, aheshimiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala na aheshimiwe Mtume. Mtu yoyote atakayekataa ya Mtume akafanya anavyotaka yeye, mtu yoyote atakayekataa ya Allah akafanya anavyotaka yeye, basi mtu huyo ameshaangamia. Saidina Omari pamoja na maelekezo yote, lakini asema hapana, mimi nimevunja masharti, na kwa kuwa nimevunja masharti, hiyo dua ya Mtume kwangu haina maslahi. Sasa tujitazame na sisi, na tukasema Ijumaa inayokuja tutayazungumza yale aliyowavunja Saidina Omari, ili na sisi tuangalie Omari radhiallahu anhu amevunja nini? Amevunja. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi watu mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Watu mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Ala, sasa hao watu wameamini, wataaminije na Mungu hawamwogopi? Wamemwogopa, ndio maana wakawa waaminifu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'asadiqina, na muwe pamoja na wale waliosadikishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Allah kwamba atakayeshika mamlaka yake yeye baada ya kuondoka itakuwa ni Ali, na vile vile sio hivyo tu, na akaambiwa pia kwamba na watu wa nyumba yake ndio atawachia dhamana hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wakunu ma'asadiqina, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja waliosadikishwa. Mtume amemsadikisha Omar, amemsadikisha Ali Badri kum kwamba naondoka, na kama naondoka basi atakayeshika nafasi yangu ni Saidina Ali. Sio hivyo tu, akawambia yoyote aliyeyapata maneno haya hapa akiwepo Omari, yoyote aliyapata maneno haya hapa ayafikishe pale mahali ambapo amfikishie yule mtu ambaye hajayapata, kwamba Mtume sasa muda wake wa kuondoka umefika na anaondoka, na akamkabidhi Ali mamlaka yake. Na sio hivyo tu, na watu wa nyumba yake ndio ambao sisi tutakuwa nyumba ya kukimbilia, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar anasema nimevunja mimi nimevunja masharti. Sharti alilovunja moja ni hili, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Hapa alivunja pale Badri, alitia baya mbele ya Mtume. Alipotia baya mbele ya Mtume kwamba mimi nitamfuata Ali kama ya Rasulullah nilivyokufuata wewe. Lakini alipokufa Mtume, Saidina Omari hakukubali tena kumbai Ali, bali yeye akenda akambai nani? Akenda akambai Saidina Abubakari. Hapa inaonesha kavunja. Kwa kuwa kavunja haya, kakubali huku kakubali, ilipofika muda wa kutekeleza akakataa. Kwa hivyo ndio maana anasema nimevunja masharti. Masharti ya kuingia mtu peponi ni haya, takullaha wa kunu ma'asadiqina. Alikataa kuwa maasadiqina. Kwa hivyo hapa sasa anamwambia Ibn Abbas, Kwamba bwana, mimi kwa kusema kweli hao watu 10 waliobashiriwa pepo mimi simo tena, nimeshatolewa. Kwa nini? Sema kwa sababu mimi nilivunja masharti. Takullaha wa kunu maasadikina. Alivunja Omar. Baada ya kuvunja sasa yeye mwenyewe anaona hali inayomkabili, na ndio maana anasema najitamania mimi nisingefanya nini? Nisingeumbwa na Allah. Sasa na wewe na mimi hapa sasa tukivunja hapa ambao amevunja Saidina Omari, na mimi na wewe tukivunja hapa tukachagua wengine, na wengine, watu wengi wanafikiria kwamba lakini haya bana yalishapita, sasa majukumu haya kwetu sisi hayahusiki tena. Mpaka mashehe wanaonesha wafuasi wao, maana sio mafuasi wa Mtume. Mfuasi wa Mtume anafuata maelekezo ya Mtume. Akiona shekhe kaelekeza vibaya hafuati. Lakini hawa tunawaita wafuasi wa mashehe, kama kana kwamba vile mambo haya hayapo tena kwetu sisi. Lakini aya hii ipo na inaamrisha vile vile. Na alipokataa Omari, sasa kumbe hata dua ya Mtume anasema yeye haitomfaa. Kwa hivyo na mimi na wewe tuangalie vizuri. Haya ndio katika jumla ya aliyoyavunja Saidina Omari, na mpaka yeye mwenyewe akaonesha kwamba wazi wazi katamka kwamba dua ya Mtume Muhammad mimi hiyo kwangu haitonisaidia. Kwa nini? Nimevunja masharti. Kwa nini kavunja? Kavunja, tunaeleza kwamba walipofika Badri Kum, katika waliombai Mtume, katika waliombai Ali, na kukubali kwamba wataongozwa na nyumba ya Mtume, Saidina Omari mmoja. Lakini bahati mbaya baada ya kufa akakataa kufuata, akafuata mengine. Kwa hivyo hapa amemwasi Mtume, na ukimwasi Mtume maana yake umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huko mbele ni matatizo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummatin yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, ila man aba, isipokuwa atakayekataa. Kila pakasema wa man aba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ataani dakhala aljanna wa man asani fakad aba, atakaye nitii mimi basi ataingia peponi, na yule atakaye niasi akakataa maneno yangu, huyo amekataa kuingia peponi. Kwa hivyo maneno ndio haya Atakaye mkubali Mtume, Mtume ameshasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Atakayetii maneno haya basi huyu amechagua pepo, ataingia peponi. Lakini yule atakayeona kwamba haya maneno haya, mimi siwezi kuachana na watu wangu, siwezi kuachana na mashehe zangu, siwezi kuachana na mabwana zangu, akayakataa haya maneno ya Mtume, akayakataa, basi huyu mtu atakuwa moja kwa moja ameingia ndani ya matatizo. Kwa hivyo tumeona haya na maneno na mwelekeo ndio huu: atakayemtii Mtume basi ataingia peponi, na atakayekataa basi ameikataa pepo yeye mwenyewe. Ndugu zangu, pepo haipatikani bila ya kumkubali Mtume. Pepo haipatikani bila ya kumtii Mtume. Na sio Mtume Muhammad tu, waliokataa wakapinga mitume yao wote huko nyuma, wote waliingia motoni. Kwa hivyo kila mmoja aone Saidina Omari maneno aliyoeleza, na iwe tanbihi na iwe vile vile mazingatio kwetu. Sasa hapa ndiyo pakufanya mtu fikra. Kullu ummatin yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa. Nani atakataa? Asema Mtume, atakayenitii ataingia peponi. Sasa Mtume anasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Haya yanatuhusu sisi, wenzetu ndio tushaona hali ndio hizi. Tena hawa ni mabwana wakubwa kuliko sisi, wamefanya mambo mazito kuliko sisi, lakini katika hatima yao, katika sakaratul mauti, wanaoyasema ndio haya. Sasa na mimi na wewe, kinachotakiwa ni kutii. Mtume anasema ametuachia vizito viwili, kama tutashikamana navo basi hatutopotea milele. Na kama tukiacha kushikamana na hivi vizito viwili, basi tujue kwamba tumeshapotea. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume, Na kila mmoja ayafuate. Atakayeyafuata basi ndio ile jawabu dakhala aljanna, na atakayeasi fakad aba, huyo amekataa. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.